Tuko na MC wa taifa, MC Pilipili, brother. Niaje?
Bwana poa mzee, mambo vipi?
Safi kabisa.
Shwari kabisa.
Kwanza heshima yako.
Nashukuru mkuu.
Pia ongera.
Asante sana, asante sana.
Hivi ni mtoto wa kiume au kike?
Wa kike.
Anaitwa nani?
Anaitwa Elfina.
Safi, safi.
Elfina ni nusu ya jina Emmanueli, alafu ni nusu ya jina Philomena. So tumechukua E na L kwenye Emmanueli, alafu tukachukua F na N kwenye Philomena. So mtoto ni nusu ya mimi, nusu ya mama. Yeah.
Safi. MC, mahusiano yako yalikuwa yanapigwa vita sana mtandaoni. Usijui unanifahamu. Hivi na mimba pia ilikuwa ya siri sana. Watu tumekuja kujua baadaye mtoto tayari ameshazaliwa. Kwa nini uliamua kufanya hivyo au unaogopa nani za waungwana?
Nijibu lipi sasa hapo? Ili la kwamba Kwa nini ilikuwa siri sana?
Kwa nini ilikuwa siri sana kwanza?
Ilikuwa siri sana kwa sababu mimi mmoja kati ya role model wangu ambaye namwangalia sana anavyofanya vitu vyake ni pamoja na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa jinsi ambavyo alidili na corona. It's amazing. Ametumia njia za kwetu za kiutamaduni za kiutamaduni wetu sisi wenyewe kama Watanzania, umeona, na kama kujifukiza, kuelewa kuhusiana na vitu ambavyo mama zetu walikuwa wanatufanyia zamani, vitu ambavyo tulikuwa tunafanya sisi, na corona imeondoka. Kwa hivyo mimi nilichoamua kukifanya kwa huyu nani, kwa huyu ujauzito, niliamua kufuata njia ambazo sisi kama Waafrika, sisi kama Watanzania, sisi kama Wagogo Wakigwe kule Dodoma tunafanya, kwamba mimba sio matangazo, sio show off. Umeona, tofauti na watu kwa Marekani uko wapi, unaweza ukachukua ukaiposti na nini mimba. Sasa ile inakuwa sio show off kwa sababu sio wote wanaojaliwa kupata watoto. Kwa hiyo unaweza ukaweka zile ile picha lakini ikaonekana unajidai. Kwa hivyo unavyokuja kuposti kama mtoto, ninamtukuza Mungu, ninamshukuru Mungu, ninaweka ule uwezo wa Mungu wa ufanyaji wa kazi yake tofauti. Umeona eh? Yes.
Safi. Pengine labda ulikuwa unaogopa mimba itaharibika, itatoka.
Hapana, hapana, hapana. Mbona watu wako nani ambao hawana Insta wana watoto wao na mpaka wanazaa na mimba haiharibiki. Mfano mimba kama ya mke wa Kevin Hart. Mke wa Kevin Hart ameposti mpaka kaja akajifungua na haijaharibika. Ya. Kwa hiyo ni mimi tu mwenyewe najua kwa nani zetu za Kitanzania, kwa mila zetu mimba sio ya matangazo. Yeah.
Ama ni kile ambacho kilikuwa kinaendelea mtandaoni, ukutaka mke wako awe stressed zaidi, ukaona bora hivi vitu viende sirisiri.
Mtandaoni kilikuwa kinaendelea kipi?
Kuhusiana na wewe, kuhusiana na mahusiano yenu, watu walikuwa wanasema hamuendani, kupiga magoti, vitu kama vile ambavyo drama kama zile zilizokuwa zinaendelea mtandaoni, kulia kwako.
Zile kawaida, zile mimi si maarufu. Mimi si maarufu. Kwa hiyo mimi kwa sababu maarufu watu watasema tu, yeah. Kwa hiyo najua wataongea, yani wataongea. Kwa hiyo kuhusu kuongea watu wataongea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshajua kabla kwamba wataongea tu. Kwa hiyo ilikuwa wala haiendani na ile wala haikaribiani. Isipokuwa mimi tu kwa taratibu zangu, kwa sababu na taratibu za MC Pilipili kama msanii, alafu kuna taratibu za sisi wenyewe, yani taratibu za MC Pilipili, I mean za Emmanuel Mathias. Umeona Emmanuel Mathias kama baba wa familia ana taratibu zake kwamba Emmanuel Mathias ambaye ni mgogo wa Bahi Dodoma Kigwe kule, ana mipango yake, bwana hapa tutafanya hichi, hapa tutafanya kile. Hapa. Kwa hiyo ile as a family ambapo mimi nikiwa kule nakuwa sio msanii tena. Kwa naambia bwana hivi na hivi na hivi. Unajua watu watasema hivi na hivi na hivi. Kwa nina taratibu ambazo nimejiwekea. Yeah. Hii ya nani ya maneno ya watu kusema kwamba bwana Pilipili ametumia dawa, mimi nishangaa. Unaona? Mimi mwenyewe nishangaa, nitatumia dawa kivipi? Maana mimi huyu ndani ya ndoa ni mtoto wangu wa kwanza, lakini tayari nishakuwa na watoto wawili ambao wapo. Mtoto wangu wa kwanza mimi na miaka 13, umeona, naelekea 14. So dawa for what? Sisi ni watu ambao tunamtegemea Mungu na Mungu ametufanyia hivyo na ametupa. Yule mtu ambaye alitangaza, na niseme nitamtaja jina, lakini aliingia, mimi nilikuwa mwanzoni namtangazia matangazo yake, yani kwenye page yangu ananipa natangaza, ananipa natangaza, ananipa natangaza. Ghafla anaanza kuposti, anasema kwamba yeye ndo kampa mke wangu dawa, anaanza kuambia watu, anaanza kuwapigia watu simu, anaanza kuwaeleza bwana, mimi ndo nimempa Pilipili dawa, mimi ndo nimempa mke wake Pilipili dawa. So mimi nikashangaa, na ndo maana nilimwambia kwamba tunaelekea kumfungulia kesi, na niliongea na mwanasheria wangu Jebra Kambole kwamba kuna mtu anapost anafanya hivi na hivi, ili tufikie nafasi ambayo Mtu ataweza kuiheshimu brand ya mtu. Umeona, aiheshimu brand ya mtu. Kwa hiyo Jebra Kambole mwanasheria wangu, tuko katika hatua za mwishoni kuweza kumfungua kesi ya kuweza kuchafuliwa. Yep.
Safi. Swali la mwisho. Tutegemee siku moja tumuone mwanao ni mchekeshaji kama wewe?
Ya. Naendelea kusubiri tuone yeye Mungu amempangia awe nani. Ndio kitu ambacho tunakiangalia. Mungu amemjalia yeye awe nani, kwa sababu unajua kila mtu anayekuja katika dunia hii Mungu anakuwa anamjalia, Mungu anakuwa anampangia, Mungu anakuwa anampa kwamba bwana huyu anakuwa mtu fulani. Kwa hivyo kama Mungu anataka awe mchekeshaji, mimi nitafurahi. Kama Mungu anataka awe msanii, mimi nitafurahi. Umeona? Lakini hamna kazi yoyote ambayo nitamkataza. Chochote ambacho yeye ataweza kufanya vizuri, akaonekana afanya vizuri, mimi nitakuwa nyuma yake kumpa support kubwa na kuhakikisha anakuwa yule ambaye Mungu anataka awe.
Safi. MC, neno lolote kwa wale watu ambao walikuwa wanakupiga vijembe?
Mimi nasema waendelee, waendelee, wanafanya vizuri. Unajua unapokuwa na watu ambao wanakusema ni watu ambao wanakupa morali. Yaani ni kama vile unacheza mpira alafu una watu washangiliaji. Kwa hivyo washangiliaji kuna ambao watafanya oh, wewe utafikiria bwana nizomea, kumbe labda wanakushangilia. Kwa watu wanasema bwana tunataka mtoto, tunataka mtoto, tunataka mtoto. Kwa hivyo wanakuishia kitu kizuri. Ni sasa na mtu aseme tunataka nyumba, tunataka nyumba, tunataka nyumba, au aseme tunataka gari, tunataka gari, tunataka gari, anakuishia kitu kizuri. Kwa hivyo wewe unavyokichukulia. So mimi nilichukulia in a very good way, na mtoto huyu hapa Elfina amekuja. So mimi nawashukuru.